Mbalimbali ya kijamii yameanzisha mchakato wa kuelimisha wanawake katika maeneo ya mashinani kuhusu mbinu mbadala za kujiendeleza kiuchumi na kujisimamia. Hatua hiyo inaaminika itarejesha hadhi ya akina mama na kuwapa sauti katika jamii. James Latano na taarifa hiyo kutoka Homa-Bay.
Ni kikao kilichowaleta pamoja kina mama kutoka kaunti ndogo nane katika kaunti ya Homa-Bay kujadili mustakabali wa kuinua hadhi ya maisha ya wanawake hasa katika vijiji mbalimbali. Hapa mbinu mbalimbali zikiwemo biashara na ukulima zilijadiliwa kama njia ya kukwamua wanawake kutoka kwenye maisha ya umasikini.
The women in the rural area, these days women like planting maize, which is not really, it is important, but as a cash crop and a crop that we want to get money from, we are going to start planting soya so that we at least sell it to other countries or other areas where we can get a lot of good money for our use.
Wanawake hawa ambao walipata fursa ya kutangamana na washikadau mbalimbali katika sekta mbalimbali kupata maarifa zaidi, walihimizwa kujisajili kwa mkopo ya kuwezesha kuimarisha biashara na ukulima wanaoendeleza.
Different sub-county. And today we are here to be trained by the Women Enterprise Fund Group on how to access the funds, which His Excellency the President is encouraging the women to get this money to eradicate poverty within the county. And so far, the Women Enterprise Fund has given, just Homa Bay County alone, they have given 790 million Kenya shillings within the county. And 60,000 women have accessed these funds.
Local and global markets. So we are keen to see how that goes, and we are happy for more engagement.
Ni jamii ambayo kwa muda mrefu imesahau maslahi ya wanawake kutokana na mila potovu iliyopitwa na wakati. Hatua hii inaaminika italeta mwanga mpya kwa kina mama hawa. James Latano, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa-Bay.
Na wito umetolewa kwa viongozi wa jamii za ufugaji.